إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أيها الناس عباد الله، enyi watu, enyi waja wa Allah, na wahusia juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika kumekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kiigizo chema. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah na anataraji siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah sana. Ayuha nnasu ibadallah, يقول الإمام العلامة أبو الفداء إسماعيل بن عمر ابن كثير البصروي رحمه الله تعالى في تفسيره عند هذه الآية الكريمة: أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أقواله وأعماله وأحواله كله. ولهذا أمر الناس بالتأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب في صبره ومصابرته ومرابطته ومجاهدته وانتظاره الفرج من ربه عز وجل، وصلوات الله وسلامه عليه دائما إلى يوم الدين. Anasema al-Allama Ibn Kathir alivyokuwa akifasiri aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, aslun kabirun, ni msingi mkubwa, fi taassi bi rasulillah, katika jambo la kujiigiza na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fi aqwalihi, katika maneno yake, wa af'alihi, na matendo yake, Wa ahwalihi kulli, na hali zake zote. Walihadha, na kwa ajili hii, shuria nnas, waliwekewa sheria watu, bitaasi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kujiigiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma al-ahzab, siku ya vita vya Ahzab. Ibadallah, Al-Allama Ibn Kathir rahimahullah anaifasiri aya hii, anatuambia huu ni msingi mama katika jambo la kujiigiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Muislamu achukue msingi huu adhima alkabira alsharifa, anapoyafanya mambo yake, anaposema maneno yake, anapoishi maisha yake, ayapime mambo yake yote katika msingi huu mkuu, katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajiigize na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake anayoyasema, aangalie maneno yake yanawafikiana vipi na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yanakhalifiana vipi na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi af'alihi, na katika matendo yake anayoyafanya aangalie muwafaqa na mukhalafa baina fi'lihi wa fi'li an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hayatihi kulliha, na maisha yake yote ayaangalie namna gani anawafikiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna gani anakhalifiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. ولهذا استنبط العلماء من هذه الآية القاعدة العظيمة العامة لكل مسلم. Kwa ajili hii wanawachuoni rahmatullahi alayhim wakatoa kanuni na msingi katika mambo tunayoyafanya. Faqala rahmatullahi alayhim wa hafidhahumullah, fatuzanu a'malun, hupimwa matendo, wa aqwalun, na maneno, bi'amalihi wa qawlihi, kwa matendo yake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fama wafaqa dhalika qila wa fu'il, kitakachowafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kitasemwa, kinachowafikiana na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kitafanywa. Wama khalafahu fahuwa mardudun ila fa'ilihi wa qailihi kainan man kan, na kile ambacho kitakhalifiana na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kile ambacho kitakhalifiana na matendo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahuwa mardudun ila fa'ilihi wa qailihi, hicho kitarejeshwa kwa aliyekifanya na aliyekitenda, hakitakubaliwa. Kainan man kan, yoyote atakayekuwa, awe shekhe, awe alimu nnas, a'lamu nnas, imamu dunya, ikiwa amekhalif hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitendo chake kitaachwa. Ikiwa amekhalif maneno yake, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yataachwa maneno yake. Walihadha qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, idha khalafa qawli qawla an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fakhudhu biqawli rasulillah sallallahu alayhi wasallam wadribu qawli 'urd al-ha'it. Pale ambapo patakhalif kauli yangu na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ichukueni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ipigeni kwenye ukuta kauli yangu. Hii ndiyo aqida na msimamo wa sawa wa aimmatul muslimin juu ya kufuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya kufuata Matendo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kile ambacho kitakhalif kitaachwa, kile ambacho kitawafiq kitafanywa. Walihadha, na kwa ajili ya msingi huu, shuria nnas, waliwekewa sheria annasu, watu, bitaasi bin nabii sallallahu alayhi wasallam yawm al-ahzab, wajiigiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya vita vya Ahzab. Waliosoma historia watafahamu juu ya ugumu na uzito wa ghazwatul Ahzab, namna ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivotiwa katika mtihani na Allah jalla fi ula yawm al-ahzab. Fallahu jalla wa ala wasafa hadha al-yawm faqala jalla fi ula hunalika ibtuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Yawm al-ahzab walitahiniwa waumini wakatikiswa, namna ya kutikiswa, mtikiso uliokuwa mkali na mkubwa, wakienda mbele wanapigwa, namna walivyozingirwa na maadui yao. Allah jalla fi ula bado akawaambia walazimiane na kujiigiza na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi sabrihi, katika jambo la subra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa musabaratihi, na kulazimiana na subra kwake, wa murabatatihi, na kulazimiana na jihadi kwake, wa mujahadatihi, na namna ya jihadi yake, wa intidharihi alfaraja an rabbihi azza wa jal, na namna alivyosubiri kufunguliwa na Allah azza wa jal. Hakurudi nyuma Rasul alayhi salatu wassalam. Wakama masahaba, msirudi nyuma, fuateni kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, msirudi nyuma. Na naam, wakathibiti masahaba radiyallahu anhum yawm al-ahzab biamrin min rabbihim azza wa jal, juu ya jambo la ittiba'u rasul alayhi salatu wassalam. Tukalazimishwa waumini na Waislamu kujiigiza na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa namna yoyote ile ambayo itakavyokuwa, na wala turudi nyuma, tusitangulize kauli isiyokuwa yake yeye. Faqala jalla fi ula, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Enyi ambao mmeamini, msitangulize mbele ya kauli ya mtu ya Allah na mtume wake salawatullahi wasalamuhu alayhi juu ya kauli ya mtu yoyote atakayekuwa, na muogopeni Allah, na Allah ni msikivu na mwenye kuyajua mnayoyafanya. Ayuha nnasu ibadallah, ittiba'u ar-rasul alayhi salatu wassalam amrun wajibun awjaba Allahu jalla wa ala jami'a ibadihi. Intabihu ala dhalika ya ayuha almuslimun. Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima, hakuna namna, ni wajib aliyowajibisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna khiyari kunako jambo la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام فيما روى الإمام البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. وقالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Umma wangu wote utaingia janna isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakauliza, waman yaaba ya Rasul Allah, nani atakayekataa kuingia janna? Faqala alayhi salatu wassalam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia janna. Waman asani faqad aba, atakayeniasi mimi huyo atakuwa amekataa kuingia janna. Kwa hadithi hii na aya iliyotangulia, ni wajibu kwa Muislamu inapokuja kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuifuata, hakuna namna.
Na haitafaa kuirejesha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atakayerejesha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam faqad khasir wa khab wa halak, amekula khasara, amerejea patupu na ameangamia. Qala Allahu jalla wa ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao wanakhalif amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, watahadhari kusibiwa kwao na fitna au watasibiwa na adhabu yenye kuumiza. Atakayerejesha kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo ni muovu na ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema as-sahabiyu khalifatu al-awwal, khalifa wa kwanza Abu Bakri radhiyallahu anhu, juu ya mbele ya aya hii anasema lastu tarikan, sikuwa mimi mwenye kuacha shay'an, chochote kile, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'malu bi, ambacho alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakifanya, illa amiltu bihi, isipokuwa mimi nimekifanya. Wa inni akhsha, na mimi naogopa, in taraktu shay'a, ikiwa nitaacha chochote alichokiamrisha, min amrihi sallallahu alayhi wasallam, an azigha, kuwa ni katika watu waovu. Ni wajibu kwa Muislamu kuifuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuacha kauli ya mwingine yoyote atakayekuwa. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha nnasu ibadallah, ifahamike na kueleweka, hapatathibiti mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye anadai kumpenda Allah isipokuwa awe amemfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haqiqata ittibaa, kwa namna ambavyo anafuatwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaweza akasema msemaji, kwani nani hamfuati Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sote Waislamu tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. La, jambo halipo katika mambo ya kujidai na kujigamba. Jambo lipo katika mizani, kupimwa kwake na kuangaliwa namna gani umewafikiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na namna gani umekhalifiana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Allahu jalla fi ula, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ewe Rasuli, waambie hao ikiwa kweli munampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Nini maana ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wanawachuoni wamesemaje juu ya jambo la kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naam, hapatathibiti kwa mtu yoyote kudai kwa nafsi yake kwamba yeye ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa yatakapothibiti kwake mambo manne. Likidondoka moja kati ya haya, huyo si katika wale waliomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa mpaka sasa hivi na yaongea haya na bado huyajui hayo manne, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Jidiriki, upo katika hali mbaya, upo katika red line. Ikiwa utakufa katika hali hiyo, upo katika hali mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa sote sisi tunatafuta mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama Allah kutupenda sisi Hilo jambo lenye kutafutwa. Ama sisi kumpenda Allah ni jambo la wajibu, na ndio maana wakasema alhukama, walaysa sha'nu an tuhibba wa innama sha'nu an tuhabba. Shani si wewe kupenda, shani ni wewe kupendwa. Allah akupende ndiyo akuridhie, ndiyo akuingize katika janna yake. Ikiwa mpaka sasa huyafahamu manne ambayo wanawachuoni wameyatohoa katika shahadatu anna Muhammadan rasulullah, upo na hali mbaya, kwa kuwa Muislamu yeyote anatakikana afahamu maana ya shahadatain, maana ya shahada mbili, maana ya la ilaha illa Allah na maana ya anna Muhammadan rasulullah. Ajue maana zake, ajue arkanu zake, ajue shurutu zake, ajue nawaqidh zake. Ikiwa bado huyajui, upo katika hali mbaya Muislamu. Wanasema ahlul ilm, fattabi'uni, nifuateni mimi. Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam hapatathibiti kwa mtu yoyote isipokuwa awe na manne. Wakasema ahlul ilm, jambo la kwanza, tasdiquhu fima akhbara, kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo ameyatolea habari, kama ni habari zilizopita kabla yetu, kumsadikisha alichokisema Rasul alayhi salatu wassalam. Kama jambo ambalo alilisema katika zama zake ni kumsadikisha katika hilo. Kama jambo amelisema akhiru zaman ni kumsadikisha katika hilo. Kama alisema kuhusu ahwalu yaumi alqiyama ni kumsadikisha katika hilo. Na haitafaa kumkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala haitarejeshwa kauli yake kwa lolote lile. Walihadha qala al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, kulluna raddun wa mardudun illa sahib hadha al-qabr, illa sahib hadha al-qabr. Anasema Malik bin Anas al-Imam al-Mubajjal, sote sisi ni wenye kurudi na kurejeshwa katika yale ambayo tunayasema, isipokuwa yule aliyelala kwenye kabri hii. Na alikuwa ni Imam Malik akisomesha ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaashiria kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kauli yake hairejeshwi, inasadikiwa na kukubaliwa. Tasdiquhu fima akhbar, akituambia habari zilizokuja zitakazokuja mbeleni, kwamba watu wa mbeleni watasibiwa na moja, mbili, tatu, kisha wao wafanye moja, mbili, tatu. Hayo ndiyo ya kufuata, na huo ndo msimamo wa sawa. Sitaki kutoa mfano kwa yale ambayo yametokezea katika miji yetu hivi punde, lakini haya mambo kwa ukubwa wake hakuyaacha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka jambo la namna ya kukidhi haja chooni ametufundisha, kama alivyoulizwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, hadithi ambayo simulia al-Imamu Muslim katika sahihi yake, alipokuja Myahudi akamuuliza Salman al-Farisi, ya Salman, ataquluna anna rasulakum qad allamakum kulla shay'in? Hivi Salman, nataka kusema nyinyi kwamba mtume wenu amewafundisha kila kitu? Qala ajal, akasema ndiyo, ametufundisha kila kitu, hata alqiraa, mpaka namna ya kufanya haja ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwe hili jambo la uongozi, jambo la kuchagua kiongozi, jambo la kuamiliana na viongozi, asitufundishe? La, haiwezekani. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatupa habari namna ya kuishi na wake zetu, Majumbani mwetu. Ametufundisha namna ya kuishi na watoto wetu, namna ya kuishi na familia zetu, na wazazi wetu, na jamii zetu, na viongozi wetu, ikiwa ni viongozi wa dini, ikiwa ni viongozi wa serikali. Ametufundisha. Na atakayerejesha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo amefanya uasi, amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tasdiquhu fima akhbar wa ta'atuhu fima amar, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri ambazo amezitoa. Na katika nukta hii kuna watu wakapotea, wakaamini kwamba amri ya wajibu lazima iwe ndani ya Qur'an al-Karim, ama hadithi ni sunna. La, al-amru laysa hakadha, jambo halipo hivi. Sigha yoyote iliyokuja katika hadithi ya fi'lul amri, hadithi yoyote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikaja kwa kitendo cha kuamrisha, yaktadhi alwujub, ni wajibu jambo hilo kulifanya, isipokuwa paje karina au paje qaid au paje alistithna, pavuliwe amri hiyo au kifungamanishi au paambatanishwe kuondoshwa wajibu. Lakini ikiwa mujarrad wa amri lilwujub, ni lazima utekeleze, ni amri hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano wa hayo alipotuambia fugeni ndevu, afu lihya, arqu lihya, na mfano wa amri kama hizo, utruku lihya, acheni ndevu, fugeni ndevu, refusheni ndevu. Hii ni amri ya wajibu kwa kila Muislamu mwanamme kufuga ndevu zake, mpaka paje kaidi kuondosha ule uwajibu wa amri, au paje karin aambatanishwe naye aondoshe amri ya wajibu, au paje kifungamanishi chochote. Isipokuja inabakia al-aslu fil amri alwujub, ta'atuhu fima amar, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam katika lile ambalo ameliamrisha, wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Na jambo la tatu, kujiepusha na kile ambacho amekikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam na amekigombeza. Kiambiwa msifanye, msifanye, acheni, kwa kuwa sheria hii haiamrishi amri yoyote isipokuwa fihi maslaha, imma khas au maslaha rajih, na haikatazi katazo lolote isipokuwa kuna mafsad mahad au mafsad rajih. Ikija amri, manake kuna maslahi mapana kwa Waislamu, au maslaha yake ni makubwa kuliko mafsadi yake. Na inapokuja katazo, imma kuna mafsad moja kwa moja au mafsadi makubwa kuliko maslaha. Na katazo ni la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah na mtume wake ndio wanaoeka sheria. Wakituambia msifanye, asitokezee yoyote akakwambia fanya, usikubali, dai haki kwa njia hii, mwambie hapana, hakutufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam namna hiyo. Ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakadha. Watu warejee kwa wanawachuoni waambiwe nini amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la mwisho, wala yu'bad Allah illa bima sharaa, na asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa jambo ambalo ameliwekea sheria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambalo hakuliwekea sheria liachwe. Hiyo ndio bid'a ambayo ameisemea mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayetenda kitendo ambacho hakina amri yetu kitarejeshwa. Haya manne ndio ittiba'u rasul, mtu amsadikishe Mtume sallallahu alayhi wasallam, amtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, aache aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibada yake aifanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha Fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na atawasamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim. Wallahi kalamu yatul, maneno ni mengi kuzungumzia kadhia hii, lakini itosha Waislamu waache, yatosha sasa kujisifia na kubakia na ujinga wa kutokuifahamu dini. Watu waache mambo yao, waje misikitini wasome. Mabalaa yote haya yanayotokezea katika miji ni kwa sababu ya watu kutokufahamu dini yao. Mmeshughulishwa na dunia yenu, kila mmoja ameshughulishwa kuitafuta shilingi. Ukifa hiyo haitakunufaisha kitu. Rejea katika masomo yako, rejea msikitini, njoo usome. Utasomeshwa nini amekuamrisha mtume wako. Hautayumbishwa na maneno ya watu wasiofahamu dini yao. Utakuwa na mizani ya kuyapima mambo haya ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya hakuyafanya. Haya aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya hakuyasema. Utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umesalimika moyo wako, na Allah jalla fi ula akuridhie, akuingize katika janna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil.